Unashuka.
Twakuabudu,
twakuabudu, maana ni wewe Bwana.
Twakuabudu,
twakuabudu, maana ni wewe Bwana.
Twakuabudu,
twakuabudu, maana ni wewe Bwana.
Tukuitapo,
tukuitapo, Bwana unashuka.
Shuka leo,
shuka leo, maana ni wewe Bwana.
Shuka leo,
shuka leo, maana ni wewe Bwana.
Shuka leo,
shuka leo, maana ni wewe Bwana.
Tukuitapo,
tukuitapo, Bwana unashuka.
Twakuabudu,
twakuabudu, maana ni wewe Bwana.
Twakuabudu,
twakuabudu, maana ni wewe Bwana.
Asante. Kuna mji wa kukaa. Ninasema kwamba kuna mji wa kukaa, lakini si jangwani. Ninasema kwamba watu wake, ninatangaza kwamba watu wa Mungu tuondoke kwa jangwa, tuongozwe katika mji wa kukaa, katika chinukuzo. Ushauri tu, kila ambao ushauri tu, kuelekezwa njia tu, unaelekezwa njia, unaelekezwa na kwa njia, unaambiwa kwamba hii ndiyo njia, na baada kupata hiyo njia, kumbe Mungu kumbe inakupeleka mji wa kukaa. Anasema kwamba ushauri wa Mungu unakupeleka katika mji wa kukaa. Kumbe ushauri wa Mungu unakupeleka katika mji wa kukaa. Tamani tutamani, anasema kwamba utamani Bwana Mungu, ukatamani, ukatamani huyo Mungu ambaye anapatiana mji wa kukaa. Maana anasema kwamba uzali wake katika chinukuzo ndio sahihi. Anasema kwamba uzali wake ndio sahihi. Ninasema kwamba ukapatane na ushauri huu, ukapata kuingia katika mji wa kukaa, na wewe ukaweza kuona kwamba matendo yake ya makuu, maana utamshukuru. Maana wakati ambao unatalanda, wakati ambao unazunguka kweli, mnakuta kwamba na kuna wengi ambao wanazunguka. Anasema kwamba kuna wengi ambao wanazunguka, lakini siku ya leo ninaachilia neema, ninatangaza kwamba ushauri wa Mungu unaenda kukupeleka mji wa kukaa. Ninasema kwamba ushauri wa Mungu unaenda kupeleka mji wa kukaa.
Nimekuja kukutana nawe,
Walimulilia Mungu. Kwa hivyo katika shida zako mulilia Mungu siku ya leo, naye ako hapa Bwana, ako hapa ili akaweza kusikia ombi lako. Na nena ni ya kwamba katika jina Kristo, neno la Mungu nasema kwamba hata walimulilia Mungu akawatoa katika shida zote zote, si nusu bali yote. Ninatangaza kwamba akakutana na wewe katika shida zako zote katika jina Kristo, akakuwekea muda, akakutegua mitego katika jina Kristo. Na neno la Mungu nasema kwamba wakati ambao hata wale ambao wako katika njia ya mauti, ninatangaza kwamba Bwana anaweza kutukulia mitego yote ambao ya mindai. Maneno nasema kwamba maana yeye mwenyewe anateka mitego ya adui. Ninatangaza kwamba akatekwa mitego ya adui hata ya mauti katika jina Kristo. Ninaachilia neema Bwana akakutegua mitego katika jina Kristo, akakupeleka mji wa kukaa nawe Mungu. Ninasema kwamba na wewe ukamulilia asubuhi ya leo akakusikia, ako hapa akusikia dada, ako hapa akusikia ndugu.
Asante. Ninasikia ya kwamba kuna watu ambao waliotoka mali ambao walitoka, baba wa kiroho, sisemi baba ya kimwili, baba wa kiroho aliongea mambo mazito, akasema kwamba na wewe utazunguka, na wengi wamezunguka wakitafuta mali ambao wanaweza kukaa, lakini hakuna mahali ya kukaa. Unakaa kwa muda mdogo, vita inainuka. Maana aliachilia neno ya kuzunguka. Kama huyu ambao anaitwa Mungu alimwambia kwamba na wewe utakuwa mtu wa kuzunguka. Hakuelewa vile ambao alifanya ya kwamba angeitisha msamaha, na baada ya kuitisha msamaha ingekuwa ya kwamba akatazunguka tena. Lakini unakuta kwamba hakuelewa, akaambiwa wewe utawekwa kwa alama. Kwa hivyo hata uende wapi, unakuta kwamba kuna wengi ambao ninasikia ninaambia kwamba hata wengi wengi ambao wametoka katika madhabahu haya waliingia wakatoka tena, maana walinenewa kazi ya kuzunguka tu. Lakini siku ya leo, iwapo wewe ni mmoja, usidharau jambo hili, maana Mungu ameleta neno analeta neno kwako ili wewe ukaweze usidharau dada, usidharau ndugu, maana wakati ambao utadharau utazunguka tu, maana umewekwa alama ya kuzunguka, lakini unaweza kukatanisha Mungu akakuelekeze njia ya kukaa, muda wa kukaa. Ninasema kwamba Mungu akupatie muda wa kukaa, maana wakati ambao unadharau Sauli, unakuta kwamba wewe unakuta kwamba utazunguka tu bila kuwa na muda wa kukaa. Lakini wakati ambao neno imekuja kwako, inahitaji kuishike, baada kuishika, bali unakuta kwamba inakutenganisha wewe na roho ya kuzunguka. Ninasikia kwamba hata kuna wengine ambao lazima ujitolee sadaka. Ninasikia kwamba hata kuna wengine ambao lazima ujitolee sadaka ikaweza kutenganisha wewe na mahali ambao ulikuwa. Kwa nini? Maana ulikamatwa. Baada ya kukamatwa unakuta kwamba kazi yako ni kuzunguka. Hata unakuta kwamba unaweza kukaa mahali pamoja, kila mmoja anasema kwamba huyu ni wetu, lakini hata kuambiwa kwamba wewe unatafuta njia kutoka. Hata mali kwako itakuwa hivyo, mali itakuwa kwako hivyo, haitakuwa ya kukaa, maana itakuwa ya kwamba haiwezi kukaa kwako, maana ulineniwa ati kuzunguka. Kwa hivyo fedha itakuwa natoka inaingia kwako, inatoka, inatafuta mali ambao akutokea tu, inatafuta vile ambao itatoka tu, vile ambao itatoka. Maana anasema neno ilisema kwamba wewe ni kuzunguka. Lakini siku ya leo niko hapa kwa mamlaka ambao Bwana amenipatia ili kuweza kukuvutia hii katika jina Kristo. Tuendelee.
Mawĩko maku nĩ manene.
Jehova wĩ Ngai mũnene.
Wĩ Ngai mũnene, Jehova wĩ Ngai mũnene, mawĩko maku nĩ manene.
Jehova wĩ Ngai mũnene.
Wĩ Ngai mũnene, Jehova wĩ Ngai mũnene, mawĩko maku nĩ manene.
Na nĩkĩo tũrakwambararia.
Tũrakwambararia, na nĩkĩo tũrakwambararia, mawĩko maku nĩ manene.
Na nĩkĩo tũragũthathaiya.
Tũragũthathaiya, na nĩkĩo tũragũthathaiya, mawĩko maku nĩ manene.
Jehova wĩ Ngai mũigua tha.
Wĩ Ngai mũigua tha, Jehova wĩ Ngai mũigua tha, mawĩko maku nĩ manene.
Jehova wĩ Ngai kĩhoti.
Wĩ Ngai kĩhoti, Jehova wĩ Ngai kĩhoti, mawĩko maku nĩ manene.
Na nĩkĩo tũrakwambararia.
Tũrakwambararia, na nĩkĩo tũrakwambararia, mawĩko maku nĩ manene.
Na nĩkĩo tũrakwambararia.
Tũrakwambararia, na nĩkĩo tũrakwambararia, mawĩko maku nĩ manene.
Aha, wacha tuombee mwili wa Kristo sasa. Tuombee mwili wa Kristo, maana kanisa yenyewe imeingia katika jangwa. Kwa nini? Maana wataki kusikia ushauri wa Mungu. Wai wakati ambao tunakataa ushauri wa Mungu, tunaanguka. Maana neno la Mungu linasema kwamba taifa yenyewe ikikosa ushauri, basi sauti taifa yenyewe ikikosa ushauri, mimi ninasema kwamba uanguka naanguka, lakini wengine wengi wa ushauri unaleta wokovu. Anasema kwamba tuanze kuombea kanisa la Mungu katika chunukuzo, maana imefika wakati ambao tunawana kwa ajili ya ukubwa. Anasema kwamba kwa madhabahu tunaanza kuwana kwa sababu maana unakuta kwamba elekisha ni wakati ambao kuna maseke ulikalibona kama ninakana masaka wakigabana kama ninakuna mazao kana maibona kama ninakuna maseke ninakuna maseke ulikalibona kama ukalete suluhisho Bwana, ukalete suluhisho Bwana, ukalete suluhisho Bwana. Tumeondoka kwa mpango wako, tumeondoka kwa mpango wako, tumekosa kuelewa tumeitiwa nini, tumeingia kanisani kwa ajili vile unakula kwamba uona kwamba umepata kila unapata kwa Mungu, unakuta kwamba inakuwa kwamba si ya kwamba vile ambao Mungu alikuwa anaita watu, lakini sasa imekuwa kwamba unaona kwamba kama ni kazi ambayo umekuja. Kwa hiyo unakuta kwamba kanisani pasta mwenyewe anaweza kusasanitiwa, aondolewa mwingine aingie, bila kujua kwamba hii ni unajisi ambao Kwa madhabahu. Na neno la Mungu nasema kwamba wakati ambao utaona kwamba kile kinajisi kimeingia kwa madhabahu, imeutujua kwamba mwana wa Mungu ako karibu. Anasema kwamba wakati ambao tunaona kwamba kila kinajisi kimeingia kwa madhabahu, tuelewa kwamba unakuta kwamba mwana wa Mungu ako karibu kuja. Wewe unaona nini? Wewe unaona nini? Wakati ambao unaona kwamba mapasta wakiuliwa kwa madhabahu, nini na ambao unaona? Nini na ambao unaona dada? Nini na ambao unaona ndugu? Inahitajika ushauri kwa Mungu. Kwa hiyo unakuta kwamba saa hii inahitajika ombi ya Mungu. Nini na ambao unataka? Umeona nini? Ninasema kwamba nini na ambao inaonekana kwetu, naye Mungu akaweza kuleta suluhisho. Angalia, angalia, angalia mwili wa Kristo, angalia mwili wa Kristo kama basi mwenyewe mjula ambao anaweza anaendelea na kuhudumia watu wa Mungu. Au watu wa Mungu wamekuwa wanyama, wanaanza kuinuka, wanamuua. Basi unakuta kwamba wanasema kwamba weke mwingine. Hii ndio ilikuwa wakati ambao, hii ndio wakati ambao ilikuwa wana wa Israeli walisema kwamba hatutaki Samueli, tunataka our king. Na Mungu akawaambia kwamba vile ambao mnataka ndivyo ninawapatia, lakini haiko mapenzi ya Mungu. Angalia hata katika nchi, hivyo ndivyo iko. Maana tunataka kila tutataka, lakini si kila Mungu anataka. Wewe unaona nini? Unaona nini dada? Unaona nini ndugu? Tuangalie, tuambie Mungu ametupatia kanisa, amepatia nje kanisa, lakini tukikosa kusema katika pengo, nje itaanguka. Kwa hiyo ni sisi tunastahili kuwa washauri wa nchi. Sisi ndio tunastahili kuwa washauri wa nchi ili tusije tukaanguka. Lakini wakati ambao tunakosa kusema katika pengo, taifa akianguka, nawe utaanguka dada, nawe utaanguka ndugu. Tusema katika pengo, tusimamishe kanisa la Mungu.
Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota.
Gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania, nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria.
Asante Baba, katika jina la Kristo, ndani moja lako unasema na asante. Tunaweza kuwa ya kwamba tumechangikiwa Bwana Mungu wako katika njia Yesu Bwana Mungu wako ya kwenda mbinguni Bwana Bwana Mungu wako, tumeanza kupigana sisi kwa sisi, lakini Bwana Mungu wako hii si vile Bwana Mungu wako ulikana masaka hakika Bwana kama ninakuna maseke ulikana Bwana kama ninakuna masaka ninakuna maseke ulikana Bwana kama sinewe Bwana Mungu wako, sinewe Bwana Mungu wako uliatia Bwana Mungu wako ndauni Bwana Mungu wako ndao mafuta katika jina Kristo. Siwe Bwana Mungu wako uliatia Bwana Mungu wako Daudi mafuta katika jina Kristo. Nawe Bwana Mungu wako hata wakati ambao Sauli alitaka Bwana Mungu wako roho yake, wewe Bwana Mungu wako ukamwekea ulinzi. Hata wakati wa leo ninatangaza kwamba katika jina Kristo kanisa lako Bwana Mungu amba Mungu wako inaenda kuongea ukweli katika jina Kristo. Wewe Bwana Mungu wako unaenda kuwekea ulinzi wako katika jina Kristo. Ninaachilia neema hii ya ulinzi wako juu ya kila mmoja ambao atakayenena ukweli wako katika jina Kristo.